Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi chetu cha Hubbul Halal. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa na timu yangu hapa katika studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar, na kipindi chetu ni Hubbul Halal. Leo tuko naye Somo Mtoto Atia binti Ali, lakini tuko naye Bi Aisha, na leo tutakuwa tukizungumzia zile tabia za wanaume wengi, tabia ambazo kwa kweli imekuwa ni tabia ambazo zinakera na wanawake wengi wamekuwa wakizilalamikia na wanawake wengi wamekuwa wakiguswa tabia hizo zetu sisi wanaume. Baadhi yetu imekuwa kwa kweli ni mzigo mkubwa, wako waliostahamili lakini wengine wakashindwa. Tabia za wanaume kuwa na gubu gubu, ama jambo hili limekuwa ni mtihani sana. Sasa tutakuwa tukijadili hapa, ninao wataalamu hapa, lakini na mimi nitakuwa nikikuwakilisha wewe mwanamme. Baada ya kupata ufafanuzi juu ya tabia hizi, basi tutajadili kwa pamoja. Jamani, naona leo utafiti wenu leo umeangukia ndiko.
Kwa nini?
Kwanza leo nimefarijika sana. Meza yetu leo na mazungumzo yetu leo, asilimia kubwa leo tutagusa tabia zetu sisi wanaume.
Na ujiandae tu kujibu makombora.
Hilo halina shida.
Haya, bismillah.
Lakini kabla kuzungumza sana, Somo Mtoto.
Naam.
Ili neno ni neno la mwambao, gubu. Huenda aliyokuwa yuko bara huko Singida, Manyoni, halijui.
Kweli.
Hebu tupe ufafanuzi kwanza kabla hatuingia katika mada hasa.
Umenirudisha skuli leo.
Bila shaka tuko darasani tunajifunza wengi.
Kwa kweli. Unajua maneno haya ya Kiswahili si sana kutumika.
Naam.
Na mara nyingi ukilisikia hili neno unajua huyu mtu anazungumza kutoka wapi. Ukisikia tu lafzi unajua huyu anazungumza kutoka wapi.
Naam.
Gubu ni tabia ambayo anakuwa nayo mtu ya kutokuwa na shukrani ya kila anachofanyiwa. Yeye hujui jema kwake, hujui baya kwake. Hujui wakati gani kafurahi, hujui wakati gani anachukia. Tabia yake yeye yuko negative tu.
Katika kila aspect ya maisha. Yeye akikosa kazi mtihani, akipata kazi anachoka kwenda kazini. Akipata mke mtafutaji, anatamani angekuwa mke wa kukaa nyumbani. Yaani kila ambacho yuko nacho yeye hajakishukuru. Huyo ndo, yani hiyo ndo definition ya gubu. Ni mtu ambaye hana shukrani ya kitu chochote kwenye maisha.
Kwa hiyo maana hiyo gubu anaweza kuwa mwanamke pia.
Ndio. Ndio, lakini inapendeza zaidi akiwa mwanamume.
Kwa nini?
Ndio inamuelekea, kwa sababu wanaume ndio wanakuwa na gubu. Sijui umenielewa? Mke hajapika, yanalalamika. Mke kachelewa kurudi, yanalalamika. Chakula kina chumvi, yanalalamika. Hajafuliwa, analalamika. Hajui hasa kama kuna binadamu. Kwa hiyo yani gubu imeenda directly proportional hivi na wanaume. Yani hili neno inawasuit vizuri.
Inaenda na wanaume kwa kuwa tunahitaji vitu vingi kwa wanawake.
Yes, na nahisi sisi wakati mwingine tunashindwa kufikia zile demand zenu. Kwa hiyo tukiwa tumeshindwa kufikia zile demand zenu ndio inakuja gubu sasa. Kwa sababu yeye tayari anakuwa na nataka sasa niingie moja kwa moja kwenye mada. Mwanamume anakuwa na vitu vyake kwenye kichwa anavitaka kwa mwanamke, lakini havisemi. Sio kama wananielewa. Yeye anataka yule mwanamke awe mfalme njozi. Awe anaota itakuwa mume wangu sasa anataka kitu fulani, itakuwa mume wangu sasa anataka nimpikie kitu fulani, au itakuwa sasa hivi anataka tutoke. Yaani atakuwa itakuwa. Hawezi kujieleza. Mimi napenda 1 2 3 4. Chakula fulani sipendi, kitu fulani usinifanyie. Pengine yeye tayari ana mazoea hayo. Kakutana na mke ana mazoea mengine. Sasa hawezi kumuelewesha, labda mimi nataka kitu hivi kifanywe hivi. Mwanamke yeye atafanya anavyojua. Sasa wewe badala ya kumfahamisha vizuri unamkosoa tena na wengine na matusi juu. Umekaa kama hujafundishwa kwenu. Huna somo wewe, tena na masomo tunatolewa akili hapo. Kwa hiyo kama jambo lile lile angekuwa ana hekima na busara, ni kumwita tu, mke wangu mimi naomba ukinipikia pilau ntilie na njegere. Naomba mke wangu ukinipikia mkate fulani ufanye hivi. Kwa hiyo ukimwelewesha vizuri, siku nyingine atafanya kwa usawa. Sasa wewe leo mkeo umerudi kakupokea vizuri, unaanza ndio ulivyofundishwa kwenu hivyo, mwanamume anapokewa hivi. Kwa hiyo kama hapokewi hivi, nifundishe vipi anapokewa, au wewe unataka nikupokee vipi? Sasa hapo ndo tunatengeneza ile definition yetu ya ndoa kuwa ndoa ni makubaliano na maelewano na masikilizano. Sasa yeye atafanya anavyojua ama alivyofundishwa. Kama wewe unataka tofauti, manake umtengeneze yule mke ambaye unamtaka wewe. Sijui kama umenielewa. Yaani mwanamume mwenye gubu ni mwanamume ambaye hazungumzi exactly nini anataka. Huwezi kumsoma nini anataka. Sasa huyu ndo utaishi naye vipi?
Na hapo hapo ni yani mwanamume mwenye gubu hata akirudi kutoka kazini, watoto wewe unajua mimi muda fulani saa 10 watoto wanakoshwa, labda umechelewa tu kwa bize zako, basi pia hiyo ni kero. Yani anakukosoa, yani kama we ni mchafu wa milele, yani kama vile toka umekaa naye hujawahi kuwakogesha wale watoto. Yani nakuwa akikuta kikombe kimekaa vibaya, ndo wanaume wenye gubu hao wanaenda kutafuta wake wa pili, kikombe kimewekwa upande. Akienda kule kakuta kikombe pia kiko upande, hajui wapi aende.
Mimi naomba tuelewane. Nyumba huwa ina nidhamu.
Ndio.
Nyumba ina taratibu. Cha jikoni kinakaa jikoni. Cha chumbani kinakaa chumbani.
Chumbani.
Haimkiniki mimi nimuone mwenzangu katoka na sufuria na kuja kula chumbani nikimwambia ni gubu.
Hiyo sio gubu.
Hiyo sio gubu, lakini inakuwa hivi, kuna watu wengine Allah kawajalia wanawake wamepata kizazi kingi.
Aha.
Kila mtoto na tabia yake, watoto wengine hawasikii, kachukua kikombe. Unajua wanapata tabu sana wanawake mkiwacha majumbani, nyinyi hamjui kama wenye wale waliobarikiwa kupata uzazi mwingi. Utakuta umefagia sasa hivi dakika 5 kumechafuliwa ukumbini. Sasa ukipata mume mwenye gubu ndo nyumba hivyo itakushinda. Maana kila dakika watoto wamechafua, na wewe ushajaliwa kizazi, watoto wanacheza hapo ukumbini hawasikii. Na pia kama mazingira ya sasa watoto wakienda nje wanaharibiwa, itabidi kila mara unawakumbatia wale watoto. Chezeni hapo ukumbini, dakika fagio mkononi, ili mgeni pia akija asikuone kama wewe vile yani ni mchafu. Sasa ukimpata mume mwenye gubu ndo balaa linaongezeka. Mtoto katoa kikombe huko kakileta huko kikombe ukumbini.
Jamani wanaume nikuulizeni, wanaume nikuulizeni.
Mwanamke akawa hajatandika kitanda, wewe unarudi saa 4 saa 5, ukiuliza hii ni gubu?
Hiyo ndo gubu haswa. Hiyo ndo gubu, kwa sababu tayari unajua kile chumba ni watu wawili, hawezi kuingia mtu mwingine. Sijui umenifahamu?
Naam.
Na jukumu la kutandika ni la mwanamke. Hajatandika kwa sababu gani? Pengine wewe unajua, pengine mjamzito, hafikii kule, ukimsaidia kuna shida gani?
Au kazi nyingi. Au anaumwa.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa hilo ndo gubu lenyewe.
Lakini hakuwa tu unyambi hatandiki.
Kama hakuna sababu yoyote ya msingi, uko sawa. Kama hakuna sababu yoyote ya msingi, haumwi, hana chochote, kaupitisha tu ile jana jike wake, basi hapo uko sahihi.
Haumwi, hana tumbo kubwa.
Na mimi naweza nikaongezea kitu kimoja hapo kwenye definition ya gubu ikae sawa, labda kama utakuwa unataka kujazia nyama. Kuna muda unaweza ukahisi kama mmezoeana na mwenzako. Kwa hiyo mwanamume ataichukua ile kama naweza kumshauri kitu chochote au kumwambia kitu chochote. Na sisi wanawake tuna aina mbili za kupokea. Tunapokea kama nataka kurekebishwa, na kuna aina ya upokeaji, kwa hiyo ananidogosha kwenye majukumu yangu, kwa hiyo mimi sijui ninachokifanya. Umezungumza cha ukumbini ukumbini, cha jikoni jikoni, cha chumbani chumbani. Kuna wakati mwingine mtu anaweza, mfano, kuna nyumba zina utaratibu, kuna meza ya kulia, lakini kuna nyumba nyingine unakula jikoni, nyingine mnakula ukumbini. Kila nyumba na utaratibu wake.
Naam.
Sasa inapotokezea mmekula ukumbini, pengine umesafisha, umesahau kufuta, umepitikiwa, umesahau kufuta, sio mume atoke anakotoka, hapa mbona pachafu? Umejua kama kulikuwa na wageni, pengine kumesafishwa, pamesahau kufutwa, unamuuliza tu kiutaratibu, sio lazima ufokee, au hakukuwa na sehemu nyingine ya kula mpaka mje mle ukumbini. Kuna watu wana tabia hizo pia. Lakini ukizungumzia kiupande mwingine, katika kufua nguo, wakati mwingine kufua nguo, wanaume mtuhurumie na jinsi. Unakuta mwanamke anafua maguo hayo mengi, za mwisho lazima ziwe jinsi, hawezi kufua mwanzo. Kwa hiyo anapofua anahakikisha ile nguo isije ikapauka, maanake mna masharti mkishanunua nguo zenu isipauke, iwekwe juani kidogo, kisha iwekwe kivulini, ikifuliwa mara sijui isitiwe kwenye mashine, maanake uifue kwa tungo zote. Sawa basi, kashafua kamaliza, umerudi jioni kachoka, msaidie angalau kuziondoa zile nguo juu zimtilie ndani. Unaanza kufoka, nguo tangu asubuhi zipo, ina maana nyinyi hamjui time gani ya kuondosha nguo? Basi mpaka sasa hivi nguo zinapigwa baridi.
Tuangalie maisha ya kawaida somo. Hasa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia vipato vya kati na kati.
Ndio.
Maisha yetu pia kuna watu wengine ambao wake zao hawajui kufua. Umemwekea msaidizi, labda yuko binti wa kazi mmoja wawili, ushafahamu, ambao anafanya hizo shughuli zote, ushafahamu, anasaidiwa majukumu mengi mle ndani, unampunguzia mzigo. Na mimi nikwambie kweli, sisi wanaume tunawapenda wake zetu sana, na ukimpenda mwanamke utamhurumia.
Ndio.
Na ndio maana pamoja na maisha magumu nitabana katika mshahara wangu, lakini mfanyakazi wa kumsaidia majukumu pale nyumbani awepo.
Awepo.
Kwa hiyo mazingira hayo pia labda tusiangalie kwa namna nyingine, lakini pia wako wanawake ambao hawafui nguo za waume zao. Wako wanawake ambao asilimia yale majukumu yake 70%, wengine mpaka 95 wanafanya mfanyakazi,
Kweli. Tuwaguse hao.
wanagusika. Lakini mimi tu niseme kitu kimoja, gubu nishai kuishuhudia mama moja alikuja kunilalamikia. Yaani mwanamke anajiandaa kama vile unavyofundisha wanafunzi wako,
Ndio.
unajihisi kabisa yule mwanamke anajitahidi apate radhi za mume wake, aipate ile pepo ambayo anaambia iko chini ya miguu ya Bwana. Lakini bwana hajali, mtoto wa watu kaolewa, anajitahidi, hamjui mtu yeyote kwenye maisha yake zaidi ya mume.
Mumewe.
Lakini mume ndio hivyo, hajui kusema asante, mume hajui kupongeza, mume hajui manake kumfanya basi ahisi anachokifanya kiko sahihi. Katika kulalamika ananiambia, subhanallah, siku moja amemchukua mume wake, amerudi ana Anamnyosha nyosha vile viungo, anamkanda kanda, anamfanyia massage ya kichwa ile kidogo, anaona kibwana, anamwona bwana anapatapata usingizi kidogo, maana unahisi huyu hana mbii lakini ana enjoy.
Ndio hawasemi lakini wanaona raha.
Lakini sana sema alikuja kumgusa pahala, furaha yote iliondoka. Unataka unikate mguu? Unafahamu?
Zile raha mbona hukusema kama hapa nasikia raha mke wangu?
Ushaona? Kwa hiyo kweli bwana, hata mimi nikasema siku yote nikipata nafasi ya kulizungumza hili, jamani, tusiwe wagumu kusema pale tunapofanyiwa kitu kizuri.
Leo ndo tuna hiyo mada, dawa gani itakufaa kuishi na mume mwenye gubu? Ndo kipindi chetu cha leo.
Asante. Asante.
Vipi utafanya kuishi na mume wa aina hii?
Naam.
Kwanza, jambo lolote ambalo unafanya kwenye ndoa yako kwa ajili ya ndoa yako au mume wako, nuia sadaka. Mwanamke mwenzangu, ukishanuia sadaka, huhisi kuwa unahitajika kulipwa kitu, iwe kupewa asante, iwe kushukuriwa, iwe kutunzwa, iwe kitu chochote, kwa sababu wewe utakuwa unafanya, si unataka pepo? Mtoaji pepo ni Allah. Kwa hiyo ndio kama wale mama mkorofi lakini anamwachisha radhi mwanawe, inakupata hiyo radhi. Mtoaji radhi mwenyewe anajua huyu mama huyu ndio mwenye makosa, anatoaje radhi kizembe hivi. Kwa hiyo kama unahitaji radhi za mume, kwanza uzipate hizo za Allah. Kwa hiyo utafanya kila kitu, mimi nakifanya hichi kitu kwa ajili ya familia yangu, lakini nanuia sadaka. Kwa hiyo kama nikipika, napika nanuia sadaka. Kama nikifua, nafua. Ye kashukuru, kakufuru. Yani kwenye moyo wako jiweke kwenye free zone. Huhitaji kitu chochote in return. Itakuweka kwenye sehemu salama zaidi. Lakini jambo lingine, chunguza katika maneno ambayo anakwambia kwenye hilo analojificha nalo linaitwa gubu. Yaani anazungumza kitu gani ama wakati gani yeye ndo ana react. Kuna wanaume wengine hawajui ku-explain wanachokitaka kwa njia nzuri. Wao wanatumia njia hiyo kukufikishia wewe ujumbe, yani hawana hekima. Sijui kama umenifahamu. Kwa hiyo mchunguze katika maneno anayozungumza wakati anakugomba, maanake ndo anakuwa anakugomba vile anavyozungumza. Kuna kitu hapa nitakuwa nimefanya sawa, ila hakujua tu ni namna gani ya kuniambia. Ichukue tu.
Tukiacha maumbile ya wanawake ambao ni magubu, je, hakuna tabia ambazo zinaweza zikatoka kwa mwanamke mume akawa hivi?
Zipo ni wanawake kuacha majukumu yao. Umezungumza kuwa wanaikiwa mpaka msaidizi, lakini muda au time ya kumshughulikia mumewe, kwa sababu nimeshazungumza sana, jukumu la mume ni lako, sio la mfanyakazi. Kwa hiyo ikitokezea hapo, mwanamume ana haki zote ya kulalamika. Kama amekupa msaidizi wa kukushughulikia nyumba yako na watoto, jukumu lako wewe ni yeye. Uhakikishe nguo yake iko safi, anapolala pasafi, chakula kipo, basi. Kwa hiyo ukiwa utatoka kwenye huo mstari, ana haki zote za kukugomba, kwa sababu tayari ameshakurahisishia wewe maisha. Sasa inapotokezea situation kama hii, jaribu kuchunguza, si mimi sababu, lakini yani mpaka ananiambia hivi, itakuwa kuna moja mbili tatu, mimi nishamkosea. Kwa hiyo hapo utarudi tena nyuma, utajirekebisha yale makosa yako. Kwa hiyo utakwenda naye sawa. Mwisho wa siku atabakia tu hashukuru, lakini hatakuwa na sababu ya wewe kukugomba, kwa sababu tayari vyote ambavyo alivyokuwa anavilalamikia umeshavisort out.
Mwanamume mwenye gubu kwanza ndoa yake haitodumu, tulijue hilo. Kwa sababu moyo huwa unachoka kufanywa lile gubu, anakuwa mtu anachoka. Kwa hiyo mimi kwa kuongezea ni kusema wanaume waache gubu, yani kuwafanya wanawake kama wao ni wadhaifu, hajui kuosha vyombo, hajui kupika. Yani anachoka kwa sababu hayo tumeshayaona. Watu mwanamume mwenye gubu, watu wameshaachana kwa sababu ya ile gubu, yani anazidi.
Lakini kama hajui kupika, siambiwe ili ajifunze?
Wanagubu, kuna wanafanya gubu mpaka katika masuala ya tendo la ndoa, wengine ndani siri, kila anavyofanyiwa, akisingwa mwingine anamwambia mwenzako afanyi hivi, wenzako hawasingi hivi.
Du.
Sasa sijui inakuwa huyo mtu alionipa kesi, sijui kama mume wake siku moja sana kama ilikuwa alishawahi kuoa, yeye ni mke wa pili au ilikuwa ndo wa kwanza. Yani ni gubu, wanagubu. Kiufupi ukiwa na gubu ndoa yako haitodumu.
Okay. Mimi nataka sasa Ikiwa tena tunatamatisha.
Kwa sababu ukiwa na gubu mwanamke anakosa kujiamini.
Jamani,
Yani lile gubu la mwanamume lile linakuwa linapelekea dharau. Yani kama unakosa kujiamini, na sisi wanawake tunapenda ukiwa kwa mwanamume vile ujiamini. Yani kujiamini, leo nikimvalia nguo hii, maana wapo wanakosoa mpaka mavazi. Wapo wanakosoa kila siku una mtandao huo. Sasa sijui pia ni gubu, sijui nisemeje.
Kama na mtandao huo si ununulie mwingine uniletee.
Yani ndio hivyo, anakosoa, ni mtu wa kukosoa ukipika. Yani kiufupi muache gubu wanaume, yani mnaongea sana baadhi ya wanaume.
Jamani mumesikia? Kuna ziada hapo?
Ipo.
Naam.
Ziada.
Unajua tabia za wanawake kwenye gubu ni kujifananisha na ndoa nyingine. Yaani mtu anataka maisha anayoishi yule aishi yeye. Hapo ndo inaweza likajengeka hilo gubu. Nimeona kuna story moja, kuna mtu aliposti status. Ameandika mnapewa zawadi mkishajifungua. Kwa hiyo watu wakaanza kutiririka, zawadi gani? Asante hupewi, sijui hivi. Mwingine akasema mimi nashukuru kila nikizaa mume wangu ananinunulia dhahabu. Mwingine akasema mimi nashukuru mimi nikisha kujifungua mume wangu ananiandikia kiwanja. Mwingine akaandika mimi nashukuru napewa hiyo asante. Mwingine akaandika mie sina lolote nalopewa, hatia najikaza nikishakuzaa naletea simu mpya. Nikamwambia huyu ndo hana akili katika wote. Kaona simu jambo dogo, mbona hajinunuliwi mwenyewe kama rahisi? Sasa je, kashindwa kushukuru kwa ule uwezo wa mume wake wa kumnunulia simu kila anapojifungua mpya, ataweza kushukuru jambo gani kubwa ambalo mume anaweza kufanyia?
Hawezi.
Man la yashkur kalilan la yashkur kathira, asiyeshukuru kiduchu hawezi kushukuru kikubwa. Tuweke nukta hapo mtazamaji, tukushukuru sana na usikose kuwa nasi.
Naam.
Tulikuwa tukizungumzia tabia ile ya gubu ambao walikuwa nayo wanaume wengi, na bila shaka hapa imeweza kupata mwarobaini. Jambo la msingi ni kupunguza ule ukamanda ule, tukaenda katika mstari, tukajishusha na tukajirekebisha siku ya siku, ndoa ibakie kuwa utulivu, isiwe ndoana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.